بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Rajab mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tulianza katika kikao kilichopita babu ma jaa fi ruqa watamaim, tukasoma dalili ya kwanza inayozungumzia hukumu ya kisheria inayofungamana na zunguo, kadhalika inayofungamana na hirizi. Na leo biidhnillahi taala tutaendelea na dalili ya pili aliyoitaja katika mlango huu al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala. قال رحمه الله: وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الرقى والتمائم والتولة شرك. رواه أحمد وأبو داود. إن الرقى والتمائم والتولة شرك. سيأتي شرح مفردات الحديث في كلام المصنف رحمه الله. Maana ya kila moja katika neno hapa itakuja sharhi yake hapa mbele. والمعنى الإجمالي. قال العلامة الفوزان حفظه الله: المعنى الإجمالي للحديث أن الرسول صلى الله عليه وسلم يخبر أن استعمال هذه الأشياء لقصد دفع المضار وجلب المصالح من عند غير الله شرك بالله. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi ametaja baadhi ya mambo ambayo kuyatumia kwa makusudio ya kuzuia madhara au kuleta manufaa kutoka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kitendo kama hiki ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. لأنه لا يملك دفع الضر وجلب الخير إلا الله سبحانه. Sababu hakuna anayemiliki kuzuia madhara au kuleta khairi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hakuna yeyote katika viumbe wa Allah aliye na uwezo wa kukuzuia wewe kutokamana na madhara yasikupate, wala hakuna yeyote anayeweza kukuletea wewe manufaa isipokuwa atakapotaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Bali si kiumbe mmoja tu, umma mzima wakakusanyika kwa ajili ya hilo hawawezi. Kwa ushahidi wa hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhu wa radhiyallahu anhuma Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Lau kama umma mzima wote watakusanyika pamoja kwa ajili ya kukunufaisha wewe na chochote, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa kile kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala tayari amekuandikia kuwa kitakupata katika khairi. Walau anna al-ummata ijtama'at ala an yadhurruka bi shay'in lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Na lau kama umma watakusanyika wote wakasimama pamoja kwa ajili ya kukudhuru wewe na chochote, ala an yadhurruka bishay'in lam yadhurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayk, hawezi kukudhuru isipokuwa kwa kile ambacho Allah tayari amekuandikia. Kwa hivyo chochote cha manfaa kinachokupata na chochote cha madhara kinachokupata ni kwa idhini ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Allah subhanahu wa ta'ala akimfungulia rehma zake mja wake, akamkunjulia kwa mfano katika riziki, akamkunjulia katika riziki wasi'a, hakuna yeyote anayeweza kuzuia yoyote, kaina mankani. Wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi, na Allah akiamua kuzuia hakuna anayeweza kukufikishia baada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikiwa hilo twaliamini, basi itakuwa ni shirk kupeleka jambo kama hilo kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا الخبر معناه النهي عن هذا الفعل. Na habari hii maana yake ni kutukataza sisi kutokamana na kitendo kama hiki. Munasabatu alhadithi lilbab anna fihi bayan أن استعمال هذه الأشياء المذكورة شرك يخل بالتوحيد. Hapa katika hii hadithi, ili kuwa ni munasib kuwekwa katika mlango huu, ni kuwa tumebainishiwa kutumia hivi vitu vilivyotajwa hapa ni shirk ambayo huiharibu na kuitia dosari tauhidi ya Muislamu. ما يستفاد من الحديث: أولا الحث على صيانة العقيدة عما يخل بها وإن كان يتعاطاه كثير من الناس. Twahimizwa kuhifadhi itikadi yetu kutokamana na chochote kile ambacho kitaiharibu na kuitia dosari itikadi yetu, hata ikiwa kile kitu ambacho unachojizuia nacho watu wengi ukitumia. Usiseme kuwa lakini watu wengi huvalishana hirizi, kwa hivyo itakuwa ni sawa kuvalishana hirizi. La, watu wengi huvaa nyuzi katika mikono yao, kwa hivyo itakuwa haina neno kuvaa. La, wahimizwa uhifadhi itikadi yako kutokamana na chochote kile ambacho kitatia upungufu katika itikadi yako, hata ikiwa watu wengi wafanye jambo kama lile. ثانيا تحريم استعمال هذه الأشياء المذكورة فيه، وحرام وكتميه hivi vitu vilivyotajwa katika hii hadithi. ثالثا أن هذه الثلاثة المذكورة شرك من غير استثناء، hivi vitatu vilivyotajwa hapa ni shirk bila istithna, vyote ni shirk. قال رحمه الله تعالى التمائم. Hapa sasa akaanza kueleza neno moja baada ya jingine. التمائم شيء يعلق على الأولاد من العين، على الأولاد أي بأعناق الصبيان, ni kitu ambacho huangikwa katika shingo za watoto, na inafikiri mwaifahamu.
Huku kwetu waweza kumwona mtu atembea, mtoto ashindwe ile shingo inainama chini kwa lile hirizi lilivyozito, manake ndani kumewekwa kila aina ya vituko vimewekwa mle ndani, kigozi kile amekibeba atembea nacho mtoto. Siku hizi kidogo kumepungua pungua, lakini bado haya mambo yapo. Waweza kumwona mtu akitoka kwenda kazini anajikoti zuri na tai, utafikiri yuenda bunge, kumbe mwanawe huko nyuma amemvalisha nini? Hirizi. Ajifanya amesoma dunia, lakini babu mambo mizingaumbo bado anayo, mambo ya kijinga kijinga bado anayo. Ndio juzi nikawaeleza kuwa mtu hatoi ujinga kwa kusoma shule, atoa ujinga kwa kuisoma dini yake. Kule shuleni hakutolewi ujinga. Ujinga wa kuwa wewe waijua dunia eti ndio mwerevu, si uwerevu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Hata hiyo dunia wanaosema waijua dhahir tu, wala hawajaifahamu hiyo dunia inavyostahili kufahamika. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yako kuangikwa vitu kwenye shingo za watoto kutokamana na jito, min al-ain, ay li daf'i al-isabati bil-aini, ili kumzuia yule mtoto asipatwe na jicho. Lakin idha kana al-mu'allaq min al-Quran فرخص فيه بعض السلف وبعضهم لم يرخص فيه ويجعله من المنهي عنه، منهم ابن مسعود رضي الله عنه. Asema lakini ikiwa kinachoangikwa ni katika Qur'an, wameruhusu baadhi ya salaf na baadhi yao hawakuruhusu, wakajalia kuwa hiki ni katika kile ambacho kimekatazwa kisheria, na miongoni mwao ni Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na hilo tutakuja kulizungumza hapa mbele. Warruqa hiya allati tusamma al-azaim, hii ruqa pia huitwa al-azaim. والعزائم جمع عزيمة، قيل هي آيات من القرآن تقرأ على ذوي العاهات أو تقرأ في ماء ويسقاه المريض. Sema semekana ni aya katika Qur'ani husomwa kwa wale wenye matatizo na maradhi, kisha husomwa katika maji, kisha akapewa yule mgonjwa kunywa. Hii ni katika, ikiwa ni azima hii itakuwa yafaa, hii haina matatizo yoyote kwa mtu kusoma Qur'an katika maji na kunywa. Au tuktabu fi sahnin wa nahwihi wa tumha alkitabatu bima'in wa nahwihi wa yusqahu almarid, au huandikwa katika sahani kama kwa kutumia zafaran. Wakati mwingine huandikwa aya za Qur'an kisha zikaoshwa na maji kisha akanywa yule mgonjwa. Hii wamejuzisha baadhi ya wanaovyuoni. Qala hiya allati tusamma alazaim, lakini hizi azaim ambazo zimeharamishwa kama hapa aliposema Mtume sallama, inna ruqa watamaima wattiwalata shirkun. Hii ambayo imetajwa shirk, wale walioita azaim walikuwa wamaanisha qila li'annahu yu'zamu biha ala aljinni adam adhiyatuhum, yani wamwazimia yule jini asiwaudhi. Kwa hivyo wamfanyia lile zunguo kwa ajili ya kumridhisha yule jini na kumazimia kuwa usijaribu kufanya nini, kutuudhi. Waqila innaha sababun adhimun jiddan liraf'i almarad, wengine wasema ni sababu kubwa sana ya kuondoa maradhi. Na hivi ndiyo sawa, yani kusudiwa hivi itakuwa ingia katika ile ambayo nini ni shirk, itaingia katika ile ambayo ni shirk. وخص منه الدليل ما خلا من الشرك أي أخرج من عمومه. Hii ruqa mazunguo hapa imekuja katika hadithi kuwa mazunguo yote nini ni shirk, lakini kuna hadithi ambazo zimehusisha kuwa ikiwa lile zunguo ambalo latumika pale halina shirk itakuwa yafaa, kama kutumia ruqya ya nini ya Qur'an, ya adhkar ambazo zimethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Qala faqad rakhasa fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-ain wal-huma, na hii tumetangulia kutaja kwa Mtume sallam ameruhusu kufanya ruqya kwa ajili ya jicho au kwa ajili ya kuumwa na mdudu kama vile nge, scorpion, ama kuumwa na mdudu nyoka na mfano wake. Qala wattiwalatu hiya shay'un yasna'unahu yaz'umuna annahu yuhabbibu almar'ata ila zawjiha warrajula ila imra'atihi, ni kitu anachokitengeza wadai kuwa humfanya mwanamke akapendwa na mumewe au mume akapendwa na mkewe. Haya ni mambo ambayo huyafanya, na mpaka leo wako baadhi ya watu hufanya mambo kama haya, haswa wale wanawake ambao wana wivu kupita mipaka na hawana elimu ya dini. Ukamwona enda eti enda mfunga mumewe. Sasa kitu kibaya ambacho chatokea hapa ni kuwa hii aina ya sihir wakiifanya, yule mume huchukia wanawake wote, na katika wanawake mama yake mzazi, dada zake, nani wake, achukia. Almuhimu achukia kila mtu aitwa mwanamke. Haoni asikia mpenda nani? Mkewe tu. Lakini hii huchukua kipindi tu kisha ikageuka. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Sasa ikigeuka, Waingereza wasema backfire, yageuka sasa mpaka huyo mkewe sasa humchukia kama anavyochukia shetani. Naona yageuka hivyo sasa, mwisho huwatwa, akakosa dunia na akakosa akhira. Kwa hiyo enyi wanawake mlokosa imani, maana huwa mkosa imani, hata si mpungufu wa imani, huyu amekosa imani mpaka kwenda kufanya ushirikina. Mushrik si mu'min hata siku moja. Na leo yasikitisha, ukienda katika nyumba hizi za hawa wanaojiita waganga matapeli hawa, utakuta wanaoingia ndani ni mabuibui tu, mabuibui tu ndio wanaoingia ndani. Ukienda wewe kakaa mahali hivi ukaangalia ile nyumba, utakuta ingia buibui la kwanza, buibui la pili, buibui la tatu, hao ndio wanaoingia, hakuna watu wengine. Na wengi wanaoingia ni akina mama. Allahu almusta'an. Na ndio mara nyingi husema ma'al asaf, ikiwa upande wa akina baba huko, ikiwa upande wa akina baba huko, wengi katika watu hawajifahamu katika dini yao, huko majumbani kutakuwaje? Inamaanisha kuwa ikiwa wale akina baba ambao wako karibu na kuweza kupata ilmu, kuwa misikitini darasa zatolewa, watu wasomeshwa, na hawana kipindi wao cha kukaa na kusikiliza darasa na kufahamu, ili angalau pale nyumbani kwake apapeleke sawa sawa. Sasa wewe fikiria, aweza kuja mwanamume ambaye aswali katika msikiti ambao kuna darasa kuna nini, akazungumza maneno ambayo yaonyesha wazi yuko mbali kabisa na dini yake. Kefu huyo aliyoko nyumbani ambaye hafikiwi na hizi habari atakuwaje? Bila shaka ile hali itakuwa yasikitisha sana kule nyumbani. Haya ni mambo ambayo baadhi ya kina mama huyafanya. Na hapa katika zunguo akataja kuwa wa khassa minhu ad-dalil wa huwa qawluhu sallallahu alayhi wasallam la ruqyata illa min 'ainin au humatin kama sabaqa fi bab man haqqaqa at-tauhid. Waweza kurejelea kule ili kuelewa zaidi. Mtume sallallahu akaruhusu ruqya ambazo hazina ndani yake ushirikina. Kwa mazunguo ambayo hayana ushirikina hayana tatizo. Kamsomea mtu Qur'an kwa mfano, kamsomea mtu adhkar ambazo zimethubutu kutoka kwa Mtume sallam. Mtume sallam aliwahi kuwasomea masahaba wake pia, wa hakadha. Ma khala min ash-shirki ay al-isti'anatu bighayri Allah بأن كانت بأسماء الله وصفاته وآياته والمأثور عن النبي صلى الله عليه وسلم. Zunguo ambalo liko mbali na shirki, na shirki ni kule kutaka msaada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikiwa ni kwa majina ya Allah, kwa sifa za Allah, kwa aya za Qur'an, Kwa adhkari zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallam haina neno. Zunguo kama hilo haina neno. وحاصل ما ذكره المصنف رحمه الله تعالى في حكم هذه الأشياء المذكورة ما يلي. Kiufupi yani tukizungumza yale aliyoyataja mwandishi rahimahullah katika hukumu ya vitu hivi alivyovitaja hapa ni kama ifuatavyo. Ya kwanza, anna ar-ruqyata tanqasimu ila qismaini, zunguo limegawanyika vigawanyo viwili. Qismin mashru', kuna zunguo ambalo kisheria la juzu, wa qismin mamnu', na kuna kigawanyo kingine cha pili katika mazunguo kimekatazwa. Falmashru'u ma khala min ash-shirk, zunguo ambalo la juzu ni lile ambalo liko mbali na nini? Na shirki. Na ikiwa mtu akuzungua ukawa huelewi anachokisema, kaa mbali naye, huyo akuzungue. Na wengine ni matapeli, huanza na kusoma suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho, kisha kinachofuata huelewi, ni tamtama zisizoeleweka, wasikia bururu zuru zuru, ngoja ngoja, wasoma nini wewe? Wewe hicho unachokisoma ni lugha gani hiyo? Hawajua lugha za kikwetu hizo, baki nazo. Mimi nataka kusikia Qur'ani hapa. Ikiwa huna hizo, basi huyo ni mganga. Lakini anasoma suratul Fatiha, ngoja nikwambie vile wafanya. Wale watu wa mwanzo kuna maneno watamka kisha wasoma Qur'an. Yale maneno wanaotamka huwa ni kama kusema hivi, mimi nakufuru na kila nitakachokitamka sasa. Kisha anza alhamdulillahi rabbil alamin arrahman, yamfaa nini? Na yeye tayari ashatamka kuwa yukufuru kila atakachokitamka. Sasa wewe wadhania yasoma nini? Qur'an. Kumbe ashatangaza pale mwanzo kwa yale usioelewa kuwa mimi haya maneno na yakufuru wala si yakubali. Kwa hivyo anachokizungumza pale itakuwa si kusoma Qur'an tena, nini? Ni kufuru yoifanya. Kisha soma kwa yule mjinga maskini aelewa. Ukiingia kwa mtoaji msomaji zunguo ukaona bendera pale ndani za rangi nyekundu, nyeupe, sijui rangi nyeusi, sijui mabendera bendera ya kiwazimu wazimu pale ndani ukiona, ujue huyo ni mganga. Ujue huyo ni mganga. Ama ukaingia tu kwa mtu akakwambia wewe wajua una shida fulani fulani fulani, umejuaje? Ujue ni mganga, jiepushe naye. Ukaingia tu ile mtu akasema basi lete ile kanzu yako jana ulolalia, mganga huyo, mchawi, sahir, jiepushe naye. Au akakwambia niletee picha yako, mganga huyo, mchawi. Au ukamuona kitu cha kwanza kuuliza waitwa nani na mama yako, ujue sahir amekutuhumu wewe mwana haramu, mwanzo hiyo chukua. Akikwambia wewe mamako ni nani, kwa nini asikuulize babako? Kwa sababu ashakutuhumu tayari wewe ni mwana haramu. Kwa hivyo anasibishwa na mama yako, unasibishwa na baba yako, tayari ashakutukana vibaya sana huyu mtu. Kwa hivyo chunga maswa mambo yote haya, na kuna mengine mingi ni dalili za kuonyesha kuwa huyu uliyekwenda kwake si wa sawa, ule kwenda kwake ni mganga, ni mchawi. Na mara nyingi huhimiza kuwa tusiwe na vile fulani akinsomea ruqya yule basi yule nini jamani? Kwani wewe humwamini Allah subhanahu wa ta'ala? Jisomee mwenyewe Qur'an, jisomee mwenyewe adhkar, muombe Allah dua. Usiwe na itikadi kuwa bila fulani yule mpaka mwisho waweza kuingia kwenye nini? Waweza kuingia kwenye shirki pia katika hili. Si lazima awe fulani na alan, bali mimi naona kama wanavyotaja wanaoviona, ukijisomea mwenyewe utajisomea kwa ikhlas zaidi kuliko kusomewa na mtu. Yule ajuaje maumivu yako? Ajuaje dhiki uliyokuwa nazo? Hajui. Basi wakati mwingine mtu hajui pengine yeye kusoma ama nini, basi nisomee. Lakini kupona na nini katika mkono wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yeye ndiye anayeleta shifa. Wa idha maridtu fahuwa yashfini. Kwa hivyo hivyo vigawanyo viwili. Almamnu' ma kana fihi shirkun, zunguo lililokatazwa ni lile ambalo ndani yake muna shirki. Pili, anna at-tamaima tanqasimu ila qismaini, hirizi zimegawanyika vigawanyo viwili.
Qismun au qismin mamnu'in bil ijma'i wa huwa ma kana yashtamilu ala shirki. Kuna kigawanyo ambacho kimekatazwa kwa ijmaa, na kigawanyo hiki ni kile ambacho ndani yake mna shirki. Kapewa kigozi, kifungua ndani kimewekwa nyota nyota, kisha herufi abjad zile alif basi iwe kwa wapi, kisha majina ya majini pale ndani huandikwa, kisha akapewa mtu akavalishwa. Hii ni shirk moja kwa moja, kwa ijma' ni haramu. Wa qismin mukhtalafin fihi, na kuna kigawanyo ambacho wamekhtalifiana wanawavyuoni. Wa huwa ma kana min alquran, ikiwa ile hirizi ni ya Qur'ani. Qila innahu jaizun, kuna wale waliosema kuwa yajuzu. Wa qila innahu mamnu'un, na kuna wale waliokataza. Wasahihu annahu mamnu', na kauli sahih ni kuwa haifai, limekatazwa. Saddan lidhari'ati wa siyanatan lilqur'ani, ili kuzuia njia ya watu wasije wakavaa kile ambacho hakijuzu kisha wakasema lakini si tumeambiwa yafaa. Kama mtu amevaa hirizi utajuaje pale ndani mna nini? Funga ule mlango moja kwa moja. Kadhalika kuihifadhi Qur'an. Wal man'u huwa al-qawl sahih, kule kukataza ndio qaul sahih, kwa sababu tatu kwa mwenye kuzingatia vizuri. Ya kwanza, umumu nahi wala mukhassisa lilumum, makatazo yalivyokuja yamekuja moja kwa moja na hakuna takhsis. Inna arruqa watamaima wattiwalata shirkun. Katika ruqya imekuja istithna katika dalili nyingine. Taib, tamaim iko wapi istithna? Hakuna istithna. Kwa hivyo itabakia vile vile ni am, aina yoyote ya hirizi haifai kuvaa. Sababu ya kwanza. Ya pili, kama alivyotaja Sheikh Al-Fauzan, sad adh-dhari'a, kuzuia njia, li'annahu yufdhi ila ta'liqi ma laysa kadhalika, sababu itapelekea watu waje wabandike vitu ambavyo si katika Qur'an. Tatu, hapa alipotaja wasiyanatan lilQur'an, annahu idha uliqa fala budda an yamtahinahu almualliqu bija'lihi ma'ahu fi hali qada'i alhajati walistinja'i wa nahwi dhalika, sababu anaivaa itakuwa kila mali ingia nayo, Allah yaizkum, chooni kule akidhi haja zake, afanye istinja akiwa amevaa ile ya Qur'an. Na ikiwa ni watoto, mara ingia najis, mara ingia vile. Hii pia ni sababu. Qala thalithan, at-tiwalatu mamnu'atun min ghairi khilafin. Ama at-tiwala ni kile ambacho wakifanya wao kumfanya mke apendeze kwa yule mume ama mume apendeze kwa yule mke. Hii ni haram bila khilaf, liannaha naw'un min as-sihr, kwa sababu ni aina ya uchawi, ni aina ya sihr. Kwa hiyo kwa wale wanawake ambao hufanya mambo kama haya, hii sana yatokea kwa kina mama. Mara moja moja pia hutokea kwa miji baba mingine isiokuwa na maana, pia hufanya vitu kama hivi vya ajabu, eti atakaye apendeze kwa yule mke wake. Kwani mke wako ulimtoa wapi wewe mpaka ufanye vitu vingine vya ajabu ili yeye akupende? Na yule mke kadhalika hufanya ili mumewe ampende. Haya ni mambo ambayo yatokea sana katika mujtamaa, wallahu musta'an. Na mujtamaa watakikana waelimishwe mambo haya muhimu sana, sababu wengi wateleza bila ya kujifahamu, wengi sana wateleza katika mambo haya bila ya kujifahamu, wallahu musta'an. Bado tutaendelea katika mlango huu kutaja zile adilla zilizobakia na maelezo yake insha Allah ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.